Mimi nilikuwa nimejiandaa sababu nilikuja kwa staili tatu. Staili ya kwanza ni kukaba kuanzia mbele, na maana high pressing from the front side. Kwa hiyo ndio maana unaona katika zile goli tatu za mwanzo, goli mbili nimepata ndani ya dakika 10. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga kwamba kuna high block, kuna mid block na low block. Kwa hiyo nikawa nimeanza na high block. Ndio maana nikawa nimewamaliza mapema tu. Ule ulikuwa ni mpango mkakati. Tukasema tuache dakika 15 wacheze, tuanze kukabia kuanzia katikati, maana mid block. Ila baada ya dakika 10 20 kufika, nilipofanya substitution nikasema sasa twende tukawakabie juu. Tukafanya high pressing, ukaona tukawapiga goli mbili za nyongeza. Kwenye football hakuna shortcut. Siri ni kwenye kujituma kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji wangu wenyewe kujielewa na kujitunza, basi hiyo ndio siri ya mafanikio. Kama unavyojua niliwahi kusema kwamba mimi bosi wangu ni mtu mwelewa. Tulimpelekea ombi la kuingiza timu kwenye ligi ya mkoa kama ilikubali. Kwa hiyo kama umeona kikosi cha leo utaona kuna maingizo mapya yameonekana. Kwa hiyo nilikuwa napa nafasi na wao wakapata kuonyesha kitu walichokuwa nacho. Ndio maana kuna substitution nimefanya zote tano.
Siri ya mafanikio ni uelewa wa mwalimu tu, uelekezaji wa mwalimu, na tumefanyia kazi, tumepata kupata matokeo. Ni kujitunza tu, kusikiliza mwalimu anayokuelekeza. Basi wapinzani wetu hawakuwa wabaya sana, walikuwa wazuri, ila tu ni mtu aliyechanga karata zake vizuri mazoezini. Natumaini tumefanya vizuri na tumepata ubingwa. Ni maelekezo tu jinsi ya kupress, kuwakabia juu, kuwapokonya mipira, kupata matokeo.
Tunamshukuru Mungu, mechi imemalizika, tumepata matokeo, ni jambo la kulifurahia. Nadhani vijana wana vipaji, basi unaweza kuwaelekeza kafanya jambo fulani akaenda kulifanya. Kwa hiyo nashukuru kwa kusikiliza kile ambacho tumekifanyia kazi wiki moja na kimetoa matokeo, ni jambo zuri, ni mwanzo mzuri kwao. Sisi tupo kwa ajili ya wao kuwatoa huku chini na kwenda huko juu ambapo sisi tupo. Na mechi ilishamalizika, sasa kusema makosa yao sio jambo zuri sana, kwa sababu timu ina mwalimu na mimi pia mwalimu nitakuwa kama vile nakosa adabu kwa mwalimu wa timu. Mpira mchezo wa makosa, wamefanya makosa mengi, sisi tumeweza kuadhibu kulingana na makosa yao. Tanzania kiujumla ina vipaji, vijana wana vipaji, kwa sababu mimi mwaka jana nilikuwa na national team under 18, nilienda nayo kwenye CECAFA Kenya kule. Nilienda na vijana wana vipaji kweli, na wengine tulikuwa tumewacha wana vipaji kweli, na sasa hivi kila nikizunguka katika mikoa yote nakuta vijana wana vipaji. Kwa hiyo nafasi ndo zinakuwa ndogo, kwa sababu huku chini walipo wao hakuna walimu. Sasa hiyo ndio inakuwa shida. Nchi za wenzetu wanapata mafanikio mapema kwa sababu huku chini kunakuwa kuna walimu. Kwa hiyo wanaanza kuwatengeneza kwenye umri stahiki. Maana sasa hivi unaweza kukuta mchezaji ana miaka 20 ndio wewe unamuingiza kwenye basic. Sasa hiyo inakuwa shida, wakati basic inatakiwa mtu aifanye akiwa na miaka 6, miaka 7 mpaka 12. Kwa hiyo vipaji tunavyo, tujitahidi kupeleka walimu huko chini, tunaweza tukawa tuna taifa kubwa sana katika football. Mpira mchezo mgumu, unataka kuamua kucheza na akili yako kuiweka katika huu mchezo. Kama wataweka akili zao katika huu mchezo, wako wengi wanaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza huko juu, ambapo waliotangulia pia walipita, walianza kuwa kama hawa au kina Selemani Matola. Mimi nishakujaga hapo mwaka fulani nikamkuta Selemani Matola kwenye uwanja huo hapo wa Ujiji huo. Yes, alikuwa mdogo anacheza timu yao moja ilikuwa inaitwa National hapa. Yeah. Nilimkutaga hapo na nikamwona kaona huyu mchezaji mwenye kipaji na wakati wote anaanza kupata nafasi kubwa, na kweli baadaye ikawa tegemeo la timu ya taifa.